Alafu hii nyumba imekaa sana kihasara hasara sasa hivi. Sijawapa mchaka mchaka siku nyingi. Yaani nikiamua kuwatembezea mchaka mchaka wataniheshimu. Nimechoka. Yaani nimechoka kabisa. Kazi za hii nyumba zimezidi. Utadhani tuna shule. Wakati watu wenyewe tulioko nyumbani ni watatu tu. Lakini nafanyishwa kazi kama punda. Nataka nianze ule mchaka mchaka wangu. Nadhani wamenisahau. Na mimi pia nimejisahau sana. Sijawafanyisha kazi. Yaani hata huko bibi yangu atakuwa ananilaumu sana. Kwa nini sijawafanyisha kazi? Yaani kidawa kwa kweli. Hapana. Mimi Chausiku nimelemaa. Itabidi nianze upya. Yaani tena nimepata wazo zuri. Nikimtafuta bibi akija atanisaidia, kazi itakuwa mara mbili zaidi. Maana najua bibi yangu ana nguvu zaidi. Hakuna kitu kinachomshinda Chausiku, hakuna. Tena mtu ambaye nataka nimkomeshe sana ni huyu mama. Ana kidomodomo, ana kierere sana. Nitamkomesha na kuambia mimi sasa ndo nitakuwa kama bosi wao. Waanze kuchakarika na kuambia nawaamsha saa 10 za usiku wafanye makazi yao wenyewe. Mimi nikiamka saa 1 kila kitu kiko tayari. Watashangaa tu yanachoka yenyewe bila kujua Chausiku wamefanya kazi. Nimewapumzisha kwa muda mrefu sasa. Nimerudi. Nguvu zangu naenda kuzitafuta upya. Bibi, naomba uje bibi. Bibi yangu nisaidie.